Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Perspective analysis. Asante sana Jesse John. Kwa ujumla mechi ni ya upande mmoja kwa namna inavyochezwa, kwa namna inavyotangazwa. Singida hawaonyeshi kabisa kwamba wangalau wangetamani kujivuta kutoka kule chini walipo, hata kama sio kutoka kule chini, lakini at least waonyeshe kwamba haya yaliyotokea leo wakuta ni matokeo, na wangetamani mbele ya Simba kuonyesha kwamba wana uwezo wa kupambana nao kwa level moja, kwa sababu wako level moja ya ligi kuu, lakini kinyume chake wanacheza kama timu mgeni, timu ambayo haina uhakika kabisa wa kucheza na timu ya ligi kuu, kama vile wametoka ligi ndogo sana. Lakini hayo mengine ni mazingira au matokeo ya hali ya Singida toka msimu ulipoanza. Kwa hiyo haya nayo wakuta ni jumla ya mwendelezo wa yale ambayo yamekuwa yanatokea kwenye kikosi cha Singida United, timu ambayo misimu mitatu minne ilikuwa timu bora sana, miongoni mwa timu zilizokuwa zinatisha. Lakini kwa ujumla naweza kusema taji sana kufanya subjective analysis kwa sababu mengi yamezungumzwa katikati.
Wa siku ya leo tunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa anaongoza na Aishi Manula, wakati beki yupo Shomari Kapombe, Mohamed Hussein akiwa anacheza kama beki nambari 3, Heron Santos atakuwa anasimama kama beki nambari 4, Pascal Wawa atakuwa anasimama kiungo cha kati pale yupo Jonas Mkude, Adeo Kanga, yupo Luis Miquissone, Meddie Kagere MK14, John Bocco Adebayo ambaye atakuwa captain wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku ya leo, yupo Hassan Dilunga HD, anakati kwenye sabu yupo Beno Kakolanya, Aruna Shamte, Gadiel Michael Mbaga, Gerson Fraga, Sharaf Shibobu, Clatous Chama pamoja na Francis Kahata.
Ukiangalia takwimu leo kwa maksudi, Simba amekwenda mara 26 dhidi ya mara 2 za Singida United kwenye final third. Mipira iliyopigwa on target mpira mmoja Singida, off target mipira miwili mpaka za mwisho mwisho. Kona ama moja, fouls tatu kwa nne, Simba fouls 4, Singida fouls 3.
Hichi ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku ya leo kinachoanza dhidi ya Singida United, mchuano ambao utakuwa unapigwa majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam.
Kocha Bosa, yani tuseme katika utaratibu wangu wa kufanya uchambuzi wa kutumia takwimu kwa upande wa Singida sina kitu, ni 0-0-0. Sasa labda machache ambayo naweza kuonyesha udhaifu wa Singida, hawana appetite, nimesema back line dhaifu, front line hakuna watu, pasi ni mbovu zinapotea, spirit ya kushindana hakuna, entertaining football hakuna, mpira unachezwa upande mmoja zaidi upande wa kulia.
Ni yapi maoni yako kutokana na kikosi hichi? Je, wataweza kuibuka na ushindi kwa siku ya leo dhidi ya Singida United? Ni wewe tu cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa Sport Leo. Ulikuwa nami nahodha wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapa dimbani, ukiniita UZ Didas unakuwa hujakosea.
Kwa hiyo ni mechi ambayo naweza kusema ni dhaifu mno, na kama nilivyo, tusubiri tu idadi ya mabao kuongezeka.
Lakini kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.
Wanayo matano Simba sasa hivi.
Hii ni hapo mbele inakuwaga inatokea.
Kagere maybe kama ataamua basi anaweza akaweka mtaji wa kutosha ili kupunguza deni lake la mabao aliyofunga msimu uliopita kama top scorer. Alifunga mabao 23, kwa hiyo sasa hivi anayo 18, ana deni la mabao 5 aweze kushinda ama kubeat record ya mwaka jana. Kwa hiyo ngoja tusubiri kipindi cha pili, huenda Singida anaweza akaja na akili mpya na mawazo mapya na mipango mipya. Jesse Chong.
Asante sana Mwalimu Kashasha na subjective analysis hiyo.